Kwa namna iliyokuwa sahihi zaidi na iliyotimia, lakini pia kwa nyakati zake ambazo sala hiyo imewekwa au sala hizo zimewekwa. Inna salata kanat ala almu'minina kitaba mawquta, hakika sala imekuwa kwa waumini yenye wakati maalum, sio tu usali unavyotaka wewe. Min zawali shams an kabidi samai, tangu pale kugeuka jua kutoka katikati ya mbingu, sasa anaanza kwenda upande mwingine. Wayashmalu dhalika salata aldhuhuri, hapo inaingia hapo inajumuishwa katika hiyo wakati huo ni sala ya dhuhuri, wal asri, na sala ya alasiri, ila dhulmati laili, mpaka kwenye giza la usiku. Watashmalu almaghriba wal isha, hapo sasa watashmalu almaghriba wal isha, hapo inajumuishwa sala ya magharibi na sala ya isha. Imam Muhammad Salih Al-Uthaymeen anasema wako wanazuoni ambao wanasema sala ya isha inaanza tangu min maghibi shafaqi al-ahmar ila tulu'i al-fajr as-sadiq, kutoka kupotea maungo mekundu, halafu inamalizika kuchomoza alfajiri ya kweli, yani adhana ya alfajiri ya sala, sio ile adhana ambayo ruhusa kula dako si kusali, ile adhana alfajiri sadiq. Wanasema hapo ndipo sala isha inamalizika. Lakini anasema yeye kwa ushahidi wa Qur'ani, aya zilivyozungumza, basi sala ya alfajiri haishii hapo. Waliosema hivyo kias ilivyokuwa sala ya alasiri adhuhuri inamalizika kuingia alasiri, na alasiri kuingia magharibi, magharibi kwenda isha, basi isha ni kwenda alfajiri. Shekhe akasema tuiangalie aya ilivyozungumza, na ziko hadithi ambazo zimezungumza hivyo ambazo zipo kiacha hii aya, aqimi salata liduluki shams, simamisheni sala liduluki, lamu liwakti, kuanzia hapo kupinda jua. Halafu ila imeonyesha muntaha na muda wake wa mwisho, ila ghasaqi laili, mpaka hapo kwenye ghasaqi laili. Kwa hiyo ila imeonyesha wapi inamalizikia, kwenye giza la usiku. Kwa hiyo anasema giza la usiku hasa lapatikana ile muntasafi laili, midnight. Kwa hiyo wewe sasa angalia magharibi inaingia saa ngapi na alfajiri inaingia saa ngapi, yale masaa gawa nusu kwa nusu, hiyo ndio itakuwa ni wakati yako ya mwisho swala isha, sio kuchomoza alfajiri. Yaani kuna wakati inakuwa 5 mpaka 5:30 au wakati mwingine 6 mpaka na kidogo, lakini haipinduki ikasema 8 au 7 9 huko. Kwa hivyo hapo ndo mwisho wa swala ya isha, haimaliziki wakati wa alfajiri. Lakini pia zikaja hadithi tusema zikaonesha ausatul laili, katikati ya usiku. Kwa hiyo sio kwenye swala alfajiri. Kwa yeye anakuwa hakubaliani na rai inayosema inamalizika kutoka kwa alfajiri, la sa hii inaisha katikati hapo. Kwa hiyo mtu asije akasema yeye anaipata fadhila ya kuchelewesha isha akaja sali saa 10 za usiku, atakuwa ametoka amesali nje ya wakati. Otherwise awe amekuwa na dharura kubwa ya kulala akaja kuamka muda huo, sawa, ndio wakati wa kusali. Lakini kama ataweka tu makusudi, atakuwa yuko nje ya wakati, hayuko sahihi. Hatugandi katika fiki zaidi ya sala, lakini nataka kuonesha namna anavyofasiri Uthaymeen ila ghasaqi. Ghasaqi maana dhulmatu laili, ligiza la usiku ambayo inapatikana midnight, muntasafi layl. Hapa anasema yashmalu almaghrib wal isha, inaingia maghrib na isha. Wa aqimi salata alfajri, na pia simamisheni sala alfajiri. Kwa hiyo neno Qur'an alfajiri ndio anasema salata alfajri, swala alfajiri. Wa atil alqira'ata fiha, na refusheni kisomo cha Qur'ani katika sala ya alfajiri. Inasikitisha sana Waislamu katika baadhi ya misikiti, wallahi imekuwa ni desturi, sio dharura, desturi.
Sala ya alfajiri mtu anasali, subhanallah, ni pale ambapo nyeti muhimu sana. Anamaliza suratul Fatiha, basi anakamata suratul Kauthar raka ya mwanzo, raka ya pili anakamata Ikhlas, intaha, shamaliza. Imekuwa desturi, sivyo hivyo Islamu. Sunna sala hii kuirefusha kidogo. Kama wewe muhusika ni mwepesi katika kiraa, bado Qur'ani yako ni ndogo nyepesi, basi wako walikuwa wazuri, wape nafasi kwa sala hiyo, at least isaliwe katika kisunna, na kuna fadhila kubwa zaidi kurefusha kisomo katika swala ya alfajiri. Wa atil alqira'ata fiha, refusheni kisomo katika swala alfajiri. Fa salatu alfajri, sala ya alfajiri, tahdhuruha malaikatu llaili wa malaikatu nahari, huhudhuriwa na malaika wale wa usiku na malaika wa mchana, kwa sababu hapo ndipo wanapokutana. Wa usiku wanataka kuondoka, wa mchana ndio wanaingia. Kwa hiyo wote hao wanahudhuria katika sala alfajiri kwa pamoja. Ndio maana akasema inna qur'ana alfajri kana mashhuda. Moja katika kitu kinachokufanya wewe Allah kuthibitishe uwe na thabati katika khairi, usiyumbishe ukayumba, uwe imara, basi ni kusali sala za fardhi kwa nyakati zake bila kukosa. Dawimu fiha, dumisha. Ndio maana waliposifia watu wema watapata kurithishwa Jannatul Firdaus, miongoni mwa sifa zao waliambiwa hawa na sala zao wanazidumisha, wayuhafidhuna, wanazidumisha sala zao. Sifa yao ni kudumisha ibada ya sala. Hiyo ni moja katika nyenzo. Lakini nyenzo ya pili anasema wa minal laili, na pia wa minal laili, na sehemu ya usiku, na sehemu ya usiku, sehemu katika usiku, si usiku wote. Fatahajjad, basi acha usingizi. Na fatahajjad bi, acha usingizi kwa hiyo sehemu ya usiku. Nafilatan laka, ni sehemu ya ziada kwako, hiyo ni ziada kwako. Nafilatan laka ni ziada kwako. Asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda, asa, huenda kwa Allah ni wajibu, huenda Mola wako akakufikisha kwenye daraja yenye kusifiwa, maqama mahmuda, manzilatan rafia, daraja tukufu yenye kusifiwa. Wa min al-laili fatahajjad bihi, na usiku jikurupushe, tupa shuka, acha godoro, acha usingizi, kuwa macho kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu, watu wengi wanauliza, kuna tahajudi, kuna salatu tahajjudi, kuna salatu qiyamu laili, kuna salatu witri, witri mbali, qiyamu laili mbali, tahajudi mbali. Haya masuala mashekhe yanaulizwa yapo. Mimi binafsi siku moja katika ziarati hizi kutoka toka hii tulikumbana na msikiti mmoja, ilikuwa mwezi wa Ramadhani huo. Basi hakika wale walisali sala ya tarawehe na wakahitimisha kwa witri, halafu pakaamkwa saa 7 pakapigwa kinachoitwa tahajudi rakaa 8. Baada ya rakaa 8 pakanuliwa tena watu wakasali sala yetu swala ya witri, pakapigwa rakaa 8 kwa 3 11. Kipiga hesabu hizo, tarawehe ndio kiamu laili, umesimama usiku, tahajudi rakaa 8, witri rakaa 11, surplus zile rakaa 20 na 23 witri ilipigwa, akamka usiku apiga 8, 31, akamka tena kapiga 11, unapata ngapi? 40 ngapi? 42. Subhanallah, hao jamaa wanamaliza sala dakika 10 au 5 inaziniwa swala alfajiri. Watu taabani kweli kweli.
Daku yenyewe inaliwa kisampuli haraka haraka, zile dakika 5 zile mtu anapiga piga daku anaswali swala alfajiri. Naambia sasa swala alfajiri, wewe unayesalisha ole wako mvutie, maana ashakuwa tabani kwa sala zote hizo, alafu wewe unasalisha afu ukaipiga Suratul Mulk yote, utaachwa peke yako. Imamu ashatayarisha alfajiri, akisalisha sekunde ile ishakwisha. Kauthar, Ikhlas, intaha. Sasa vitu vya wajibu tunaviacha kufanya kinavyostahiki, tunafanya vitu ambavyo hata dini haina nafasi hiyo. Umetoa wapi Muislamu? Qiyamu laili ni ibada za sunna ambazo zinasaliwa nyakati za usiku. Kwa hivyo ukisali tarawehe, qiyamu laili, witri, qiyamu laili. Tatizo la tahajjud halifahamiki. Tahajjud ni ibada hiyo hiyo, lakini tatizo tu kwamba unalala unaamka. Unaweza ukasali witri hata kabla hujalala, lakini tahajjud hasa kwamba umelala ukaamka. Kwa the same, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amethibiti, si Ramadhani si mwezi wa kula mchana, hajasali zaidi ya rakaa 11. Iko riwaya 13, lakini hizo 11 afu leo subhanallah, la basa, lakini tunatuangalia tunachokifanya ni bora kidogo chenye thamani kuliko kingi ambacho kinakuwa kina thamani, kwamba kimesali lakini hivyo hivyo imesukuma sukumwa. Sasa bora kile kidogo kina thamani kubwa umekifanya kwa umakini na ustadi kuliko kingi ambacho kimekosa ule umakini na ustadi katika kutekeleza. Umekwenda tu, umekwenda tu. Maana kuna ilitokezea wakati wa Uhai Mtume salama anasali mtu mpaka anashindwa kwa kusimama sana kupita kiasi, awe anabidi awe afunge kamba alafu anashikilia kupata ile nguvu, ambia usifanye hivyo. Khairul amal adwamuha wa in qalla, khairu ahabbu al-a'mali ila Allah adwamuha wa in qalla. Amali ambayo Allah anaipenda sana ile ambayo mtu anaidumisha japo kwa kidogo, lakini anaidumisha. Huyu atasali leo, kesho itamshinda. Kafanya spidi kubwa na nyingi sana, mwisho siku mwili unachoka mapema, anaacha. Sasa chukua kidogo kidogo, lakini udumishe kuliko kingi ambacho kitakushinda.